Wewe ambaye una mpenzi umeachana naye, unahitaji arudi kwa uharaka sana sana, kwa uharaka zaidi. Tuna mashtaka hapa. Tuna mashtaka, tuna mvuje na njiti ya kibiriti, tafuta na chumvi ya mawe. Ukishavipata vitu hivi hapa, basi tayari mpenzi wako anakuwa ni yupo tayari kurudi. Utakachokifanya, tafuta mkaa wako moto, wenye moto. Baada hapo unaanza na hii mashtaka. Baada ya hapo unatumia kujifukiza kwa kunuia kuwa bini fulani fulani, naomba kuanzia leo moyo wako ujirudi. Unaweka, unatia hii hapa. Hichi hakikisha unakisaga kiwe vidogo vidogo. Unaweka nayo kwenye mkaa, unafukiza tena kwa manuizi yale yale. Baada ya hapo hizi njiti za kibiriti hizi, umeelewa, hizi za kibiriti, utakachokifanya pale ni kutoa haya tu, unapukutisha, yani unaweka mle mle kwenye mkaa. Baada ya hapo ukishamaliza, chumvi hakikisha iwe ya mwishoni. Chumvi ile ya mawe unadumbukiza nayo tena mle mle kwenye nani, kwenye mkaa wako. Baada ya hapo unaidumbukiza kwenye mkaa wako, unaenda kuoga. Mkaa unaudumbukiza kwenye ndoo yako ya kuogea, unaenda kuogea. Fanya hivyo ndani ya wiki moja, utanipa mrejesho na wa haraka sana sana, zaidi na zaidi. Naomba majibu kwa uharaka sana. Hiyo hapo ndo tiba, uhakika na 100%.
Ukiona umetengeneza kitu ukaanza kuigwa, wewe una hatari sana. Lakini vile vile ukiona umetengeneza kitu kikaanza kupondwa, vile vile we ni hatari sana. Nielewe. Oya mwanadada ambaye unajua uzazi wako unakusumbua, ambaye unajijua kabisa uzazi wako unakusumbua, tumia mti huu hapa, changanya na mti wa mziwaziwa. Ni kama kamzizi fulani kanalandalanda chini, hagakui, ni kadogodogo sana. Changanya, ukipata mzizi, ukipata majani ya huu mti ni mzuri, changanya ukiwa kwenye siku zako za hatari. Lakini pia ni mzuri kwa wewe ambaye unajijua kabisa hata siku zako ni ishu sana kuzipata. Tumia hii, utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Lakini pia hakikisha una follow account hii ili kujifunza mambo mengi sana. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nasisitiza sana, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tatizo la uzazi, hedhi hupati kwa wakati, unahitaji mtoto kwa haraka, hakikisha unatumia mmea huu, utakuja kunishukuru sana sana. Sijawahi kukosea hata siku moja, na ni uhakika wa 100%. Uangalie kwa makini, ni huu hapa. Nahisi wengi wanauonaga hawajawahi kuona hata ukiwa na maua kama hivi. Kwa angalia kwa uhakika na umakini sana, utakuja kunishukuru utakapoutumia mti huu. Ni uhakika na 100%. Na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa. Hii hapa mziwaziwa, nitawaonesha mziwaziwa. Mziwaziwa ni huu hapo, mziwaziwa. Baada ya kutumia, fanya hivyo, usifanye siku moja, tumia ndani ya siku 7 mpaka siku 14 ukiwa kwenye siku za hatari au ukiwa kwenye siku zako, tumia, utakuja kunipa mrejesho. Ni uhakika na 100%.
Haya, wewe mwenye sukari unajijua kabisa unasumbuliwa na kisukari, tafuta haya mipirapira haya, ni mihogopoli ile kama unavyoiona, iangalie kwa makini. Tafuta yale ambayo hayajakomaa. Baada ya kuyapata yale, tafuta na haya hapa majani ya mbaazi, changanya vyote kwa pamoja, twanga twanga, ukamue ule mchuzi ambao unatoka, ule mchuzi ambao unatoka. Usichemshe, sijakwambia uchemshe, hivyo hivyo ikiwa mbichi, twanga kisha kamua. Ukishakamua ile ndogo ndogo ile mchuzi ule ule ambao unatoka, hakikisha unatumia ukipata hata kijiko kimoja kimoja. Utakuja kunishukuru sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, kinakusumbua sana kabisa, kinakubana, kinakusumbua, inashuka na ya kupanda, ipo ya kushuka na kupanda. Tafuta hivi vitu ninavyokuelekeza, utakuja kunishukuru sana. Kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja kwenye matibabu. Utakapofanya hivyo utanishukuru sana. Hakikisha unatafuta mpira poli yale, yani kuna majina tofauti tofauti, ila nimeona nikuletee mpaka kwenye mti wenyewe huu hapa. Usisahau na mbaazi huu hapa, majani yake twanga vyote kwa pamoja, kamua ule mchuzi ndo tumie kunywa. Ni kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14 mpaka mwezi mmoja. Kama una ya kupanda, kama una ya kushuka, utakuja kunipa mrejesho. Sijawahi kufeli Hata siku moja. Tumia kuanzia sasa hivi, uniletee mrejesho baada ya siku 3. Kama una kipimo kabisa unavotumia, hakikisha unapima, unahakiki, unaangalia, ndio utaamini kuwa Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja. Ni uhakika 100%, 100%. Hakikisha una subscribe, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, utanipa mrejesho.